Haya, mimi nashukuru sana ndugu wanahabari, kwanza kwa kuendelea kutupa support, lakini vile vile kwa kuhabarisha umma vitu vyote vinavyoendelea kwenye michezo haswa haswa timu yetu ya Simba Sports Club, na katika hii wiki ambayo tunaendelea mwishoni mwishoni kabla ya ile siku kuu, siku kubwa, kwa maana ya Simba Day siku ya tarehe 6. Nikushukuru mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa, lakini vile vile mzee Kisiwa pamoja na Ahmed msemaji wetu na meneja wa kitengo chetu cha habari, kitengo ambacho kinafanya vizuri sana sasa hivi, kwa kuweza kuandaa hili tukio. Hili ni tukio kubwa kubwa sana. Watu wanaweza wakalichukulia tu kwa masiara masiara, lakini ni tukio kubwa sana kwa sababu tunaenda kuiweka historia katika mahala salama, sehemu ambayo kila mmoja, kila mtoto mkubwa anaweza akaja akajifunza akaona kwa macho. Kama walivyokuwa alikuwa ananipitisha pale mzee Kisiwa, watu wamebishana sana kuhusu swala la mwaka 1993 Simba ilipokuwa inacheza fainali ya CAF dhidi ya Stella Abidjan. Tumeona pale ushahidi upo, na kuanzia siku tatu nne zijazo na medali yake na yenyewe itawekwa pale kama sehemu ya kumbukumbu. Kwa hiyo watu watakuwa sasa hawabishani tu kwa maana ya kupoteza muda na kupoteza energy, ila wanakuja hapa Makumbusho ya Taifa kujionea kila kitu kwa macho yao. Kama alivyosema mkurugenzi wa Makumbusho ya Taifa kwamba basi hii uwe mwanzo wa wenzetu wengine ambao na wenyewe walete kumbukumbu zao, kwa sababu Makumbusho ya Taifa wanapita watu wengi sana wa ndani na nje ya nchi, na wakifika hapa wanaulizia hii Simba tunaisikia, lakini hapa tukija makumbusho mbona hatuioni? Kwa hiyo sasa hivi wakifika wanakutana na historia nzima ya Simba. Kwa hiyo wakitoka tu ndani ya nje ya hili jengo wanakuwa tayari wameshaifahamu Simba Sports Club imetokea wapi na inaanzia wapi. Lakini vile vile mzee Kisiwa, na kuna kile kitabu cha mzee Kaduguda na chenyewe nafikiri kinatakiwa kiletwe kifike hapa. Kitabu kile ni historia ya klabu ya Simba Sports Club, kiliandikwa na mzee Kaduguda kuanzia mwaka 1920 lakini mpaka mwaka 2014. Mule ndani kuna historia ya na vitu vingi sana ambavyo kaviandika mzee Kaduguda. Lakini vile vile sasa hivi anaendelea tena kuandika kitabu kingine pamoja na yupo masomoni ya kuanzia mwaka 2015 mpaka juzi. Kwa hiyo vyote hivyo nafikiri vitaletwa hapa katika Makumbusho yetu ya Taifa. Kwa sababu Makumbusho ya Taifa tunaamini ni sehemu salama, ni sehemu sahihi, kwa sababu kuna wataalamu hapa wa kuweza kuhifadhi na kuweka kumbukumbu kama hizo. Kwa hiyo tutoe wito sasa kwa wananchi wote wa ndani na nje ya nchi wafike Makumbusho ya Taifa sasa, waje kujionea, waje kusoma kumbukumbu hizi za klabu ya Simba Sports Club ilipoanzia mpaka ilipo sasa hivi.